WATU WATANO WAMEFARIKI PAPO HAPO KWENYE AJALI YA BARABARA YA KUTOKA ELDORET KUELEKEA WEBUYE KARIBU NA KITUO CHA KIBIASHARA CHA KABURENGU ILIYOHUSISHA TRELA MBILI. KULINGANA NA WALIOSHUHUDIA AJALI HIYO, TRELA YA KWANZA INADAIWA KUKWEPA GARI NDOGO AINA YA PROBOX LILILOKUWA LIMEEGEZWA KANDO YA BARABARA NA KUGONGA MHUDUMU WA PIKIPIKI NA DEREVA WA PROBOX.
Mi hufanyia hapa biashara yangu kila siku from Monday to Sunday, lakini leo niliacha vitu hapa nikatandika. Nilikuwa nimeenda shuleni kuona mwanafunzi. Wakati nimefika tu shuleni hivi, nimekaa kidogo na mwanafunzi, nikapigiwa simu huku nyuma, mtoto mwenye uliwacha kwa kazi, accident imefanyika kwa kazi yako, but hatuoni mtoto mahali yako. Nilishtuka, lakini nikawaambia jaribuni mtafute, mnijibu yuko wapi, ni gari gani imeanguka. Nikaambiwa ni trailer imegonga vitu zako na hatuoni mtoto. Baadaye nilipigiwa simu wakaniambia wamepata mtoto na ameumia mguu na mkono. Nikawauliza na mmempeleka hospitali? Waliniambia wamempeleka kwa ka health kako hapa akatibiwa. Wanasema trailer ilitoka juu. Unajua si kawaida yetu hapa, tunajua huwa kunakuwa na ajali, but trailer nyingi zikitoka juu zikiwa zimeloose huwa zinapiga honi, na hii imekuja kama imenyamaza tu. Hata huyu kijana mwenye amekufia hapa na pikipiki, yeye ndiye alishout mtoto wangu akamwambia, wewe toroka. Wakati mtoto anainuka atoroke, na yeye naye amefika hapa juu alikuwa anaendesha pikipiki, hakuwa na venye yeye naye angekimbia. Nasema gari ilimgonga na ikapita ikaenda kuanguka the other side.
KATIKA AJALI YA PILI, TRELA ILIYOKUWA IMETEREMKA KWA MWENDO WA KASI ILIFELI BREKI NA KUGONGA MAMA ALIYEKUWA AKISHUHUDIA AJALI YA KWANZA KABLA YA KUANGUKIA NYUMBA AMBAYO ILIKUWA NA WATU WAWILI AKIWEMO MZEE WA BOMA HILO.
I'm a first responder with ICare School of First Aid. I was called to come and respond to the first accident. Just arriving at the scene, the next accident happened. It was going to be the worst accident so far. But we have tried to rescue and also evacuate the four dead bodies and also try to give first aid to the injured. My call to the government is that we intensify first aiders at all black spot areas so that we can have people giving first aid at any time we have this problem. This Kaburengu is a black spot area, and the reason why we have so many accidents here is that this road was redesigned and an interchange was put, but they are supposed to be two-way. So we still have one way, which has added a lot of pressure on this road. Again, there was some construction going on at the bridge, so there was some kind of jam. So these brake vehicles that had no brake had this accident because of the jam that was at that place. Again, I think we need also to have the police taking speed at this point, because if we don't have the speed guns helping to monitor how the vehicles are coming, we shall continue having this problem. It's not the first time. I think this is the fifth house to be hit down. If you count, there's one here, there's other one there, there's another one. There are five of them, and nothing has ever been done. Because every time there's an accident, it just goes like that. But when you involve the community, community-based response, I think it can really work. We have lost a number of families here. Almost each home here has a grave for an accident victim, and nothing has been done.
NAIBU GAVANA WA KAKAMEGA AYUB SAVULA AMBAYE ALIFIKA MAHALI PA MKASA ALIELEZEA KUSIKITISHWA KWAKE NA ONGEZEKO LA AJALI SEHEMU HIYO, AKIITAKA MAMLAKA YA BARABARA KUTAFUTA NJIA MBADALA YA KUMALIZA AJALI ZA BARABARA SEHEMU HIYO.
It's horrific. I arrived here later after the accident, but the brief I got from the ground that the first lorry hit a motorcycle here, killed the cyclist instantly. So there was a crowd that surged around this area. The other lorry, the brake failed at Chimoi on the top of the hill when it was rolling down towards River Nzoia. So the driver lost control of the vehicle. He swerved to avoid hitting other vehicles and to avoid causing a lot of damage by avoiding this crowd that was mingling around the first accident scene. So he diverted the lorry. It landed on somebody's house down there. It killed instantly four people. So I had called West Kenya Butali Sugar Company, who brought in two winchers to pull the truck from the house. And then we found it had killed already The three people have been taken to the mortuary in Webuye. What I'm appealing to the national government through Kenya National Highway Authority is to redesign this road all the way from Kipkaren up to Mabanga in Bungoma and install speed pumps at an interval of maybe a kilometer or 2 kilometers to reduce the speed, because these are hilly areas. So they are prone to accident because we don't have any speed bumps around here. And you remember last year in September we lost 10 people here at Kaburengu. And unfortunately, the name Kaburengu, the owner of that name Kaburengu is the one who has died, the Mzee Kaburengu, the owner of the name here. So it's unfortunate the Ministry, Kenya National Highway Authority must come in and intervene very fast to save the people.
Naye mbunge wa Lugari Nabii Nabwera akizungumza baada ya kufika kwenye mkasa ametaja utepetevu wa mamlaka ya barabara kutokana na ajali ambazo hushuhudiwa kila mara.
Nimewapoteza watu wanne na wengine wamepata majeraha, wako kwenye hospitali kule Webuye. Na lile linanisikitisha sana ni watoto wadogo ambao waliepuka ajali hiyo, waliokuwa wameketi pale na mama yao, hata wajaenda shule, wako katika ile hali ya shock, wanahitaji msaada wa kidharura wa counseling ili warudi katika hali yao ya kawaida. Tujuavyo, sehemu hii si mara ya kwanza. Karibu kila mwezi tunawapoteza watu wengi sana, si tu hapa Kaburengu, Muhonje pale Musembe karibu na Kipkaren. Kwa hivyo barabara hii kutoka pale Kipkaren kuja mpaka hapa kwa Mtoni ni black spot, na kwa kawaida serikali ingekuwa inawajibika, ingekuwa imeonelea ya kuwa lazima barabara hii iangaliwe upya jinsi ilivyokarabatiwa. Na ndiposa mimi nikiwa ninapoteza watu kila siku, nimetengeza mswada ambao unahitajika mambo kadhaa. Ya kwanza nikiomba kwamba barabara hii ikarabatiwe upya, iwe na leni nne, mbili za kuteremuka, mbili za kupanda, na hizo leni nne zigawanywe, mbili pande hii, mbili pande hii kwa ujenzi. Tuweke ukuta katikati ya hizo barabara mbili. Pili, katika mswada huo ninataka kupitisha bunge isirudishe serikali ya kaunti ijenge soko hapa Kaburengu na ijenge soko Muhonje, mahali ambapo watu wanafanya biashara kwa barabara. Ni jukumu la serikali ya kaunti kujenga masoko, na gavana aliyeondoka Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameagiza watu wa Kaburengu soko na akaagiza watu wa Muhonje soko. Tungependa hiyo itekelezwe mara moja.
Miili ya watano hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Webuye. Jina langu ni Nakhuva Zulekha.